Tangu kuanza utaratibu huu, takribani hekta 365.9 zimekwisha pandwa miti ya aina mbalimbali inayokadiriwa kufikia miche 631,320. Mwaka huu wa 2022 tumetayarisha miche aina mbalimbali yenye idadi ifikayo 43,000. Matarajio ya chuo katika msimu huu, tunatarajia kupanda miche ya miti ipatayo 18,000 katika eneo hili ambalo tupo leo, na eneo tunalolipanda mwaka huu lina ukubwa wa hekta 11. Tunapoadhimisha zoezi hili siku ya leo, chuo chetu kinaunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kuwa misitu yetu inaongezeka, lakini na mazingira yetu yanahifadhiwa na kutunzwa kwa faida ya vizazi vya leo, vilivyopo na vijavyo.
Majukumu yetu makubwa ni kutoa mafunzo, kufanya utafiti, kutoa ushauri wa kitaalamu na ugani na kuzalisha mali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa chuo kina jumla ya programu za masomo 116, shahada za awali 36, stashahada 6, astashahada 2, shahada za umahiri 69, astashahada za juu 3. Aidha tunatoa shahada za uzamivu kwenye nyanja mbalimbali za taaluma. Vile vile tuna masuala ya maendeleo ya jamii ambayo na yenyewe ni muhimu sana katika kilimo. Kwa hiyo chuo vile vile kinajikita katika nyanda hizo katika kupanga na kuchambua sera za maendeleo pamoja na stadi za lugha mbalimbali za kigeni na za ndani. Kwamba chuo pamoja na misitu yetu ya ndani vile vile tunamiliki misitu nje ya Morogoro. Hii ni pamoja na Mazumbai Forest Reserve ambayo ina heka 320, tuna heka 500 za msitu wa asili wa Miombo Kitulangalo, na vile vile tuna heka 10,000 katika wilaya ya Madaba mkoani Ruvuma ambayo mpaka sasa tumeshapanda miti 1200, na kwa lengo letu ni kila mwaka kupanda hekta 200. Msimu wa mwaka huu tumepanda miche 400,000.
We need to change. Lazima ifike mahali swala la upandaji miti tulitake na tulipe uzito unaostahili. Miti ni biashara. Miti ni biashara, na unaweza ukaanza kufanya biashara ya miti ukiwa chuoni. Nimeruhusu ndani ya wilaya ya Morogoro eneo lolote la wazi ambalo sio la mtu binafsi, iwe ni kingo ya mto, iwe ni kingo ya barabara, liwe ni eneo ambalo liliachwa wazi, nenda ukalichukue, weka miti yako pale, weka miche yako pale, panda sijui mparachichi, mkorosho, kitu gani, hakuna atakaye kugusa wala kukudai fedha. Wetu, wanafunzi wetu, angalieni fursa ya biashara kwenye misitu.
Kwa uoteshaji wa miti uweze kuelimishwa kuanzia darasa la kwanza, yaani kila mwanafunzi wa darasa la kwanza, yaani inaweza ikachukuliwa kata nani, tuseme katika hii wilaya Morogoro mjini, zikatengwa shule 5 kwa kanda, yani upande wa mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Alafu kila mwanafunzi anapewa eneo la heka moja, yani mzazi anagharamia miche 800 kwa shilingi kama ni 300 atanunua au 200. Kwa hiyo ina maana mwanafunzi anapofikisha umri wa miaka, yani anapofika darasa la 7 anakuwa tayari ana msitu wake na ambao utaweza kumsaidia hata kwenda kulipa yale mazao ya misitu na kuweza kupata hela ya kumpeleka form 1, form 2